Chapitre yake ya kwanza na tutaanza mstari wake wa kwanza pale. Nasema ya kwamba ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, wakaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Tangu jangwa hili na milima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto wa Efrati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua. Hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Hapatakuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakaye wathibitisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. 8. Kitabu hiki cha Tamari ama kitabu hiki cha Torati kisitoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana. Je, si mimi niliyekuamuru? Uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Amen.
Amina.
Haleluya. Haya ni maneno ya Mungu yenye mtumishi wa Mungu anaambiwa hapa. Sijui wakati kama inaniruhusu, lakini mngemjua Yoshua ni nani, ilikuwa mzuri. Maana ya Joshua ama Yoshua, maana yake ni Mungu Mwokozi. Na huyu alikuwa ni mtu wa Efraimu, baba yake aliitwa Nuni. Ile utaiona katika Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura yake ya 7 27, utaona jina la babake pale. Alikuwa mwamuzi wa kwanza katika kizazi cha Israeli. Alikuwa msaidizi wa Musa. Alipigana na Waamaleki, jeshi lao, na akawashinda. Alikuwa mmoja kati ya wale waliopeleleza Kanaani. Ni yeye aliyemkomboa Musa kwa kuweza kuongoza wana wa Israeli.
Aliingia Kanaani akashinda, na aligawa vile vile nchi ya Kanaani kufuatana na kizazi 12 cha Yakobo. Mtumishi wa Mungu kisha kumaliza kazi akafa, akazikwa fasi wanaita Timnati Sera. Na huyu mtumishi wa Mungu alikufa akiwa na miaka 110. Hiyo ni story ama ni habari ama ni curriculum vitae ya Yoshua. Basi twende tusikie habari hii. Neno letu la leo linasema ya kwamba tembea na Mungu kwa hali zote. Ukisoma katika kitabu cha Mhubiri sura yake ya 3:1 pale inasema ya kwamba kila kitu inakuwa na majira yake na wakati yake. Kunakuwa wakati wa kuzaliwa na kunakuwa wakati wa kufa. Kunakuwa wakati wa kucheka na kunakuwa wakati wa kulia vile vile. Kunakuwa wakati wa kupanda vile vile, kunakuwa wakati wa kuvuna. Kunakuwa wakati mtu anakuwa tajiri na kuna wakati mtu vile vile anakuwa maskini. Kuna wakati mkina dada anaweza kuolewa na kuna wakati mkina dada asiolewe. Hiyo ni maisha ya kibinadamu. Tangu wazazi wetu waliweza kukosa haya mambo yote yalikuja, kila kitu na kontrere yake, na hatuwezi kuyageuza. Kuna wakati wa furaha na kuna wakati wa uchungu. Hiyo ni kawaida, hatuwezi kuyageuza. Lakini neno moja, usimcheke mtu anayepita katika magumu, ama usimdharau mtu, ama kumchekelea, kwa sababu huyu anayecheka leo, kesho anaweza kulia. Huyu mwenyewe unaona kama analia leo, kesho anaweza kucheka.
Yes.
Lakini pamoja na hayo, tembea tu na Mungu. Katika kilio, katika furaha, tembea na Mungu. Haleluya. Maisha yako yawe nzuri ama yawe mabaya, usimwache Mungu. Usipoteze Mungu katika maisha yako. Wana wa Israeli walipoona Musa na kufa, na njoo alikuwa mtu mwenye alikuwa anazungumza na Mungu kwa kuleta message ili awapatie. Lakini wakati waliona Musa na kufa, wote walikata tamaa. Wote walisema tunakufa sasa na sisi, nani atakuwa anatuwakilisha mbele za Mungu? Tazama baba yetu anakufa. Ni yeye alikuwa anawasemea, ijapokuwa walikuwa wanamkoroga sana, lakini wakati mwana anamwambia sasa, Mungu, ikiwa unataka kuangamiza wa watu, ni heri basi uniue mie. Alikuwa anawasemea sana, lakini siku moja akafa. Labda na wewe kuna yule mwenyewe ulikuwa unategemea sana katika maisha yako. Bila yeye ulikuwa unaona ya kwamba maisha inakuangukia, dunia inakuangukia, lakini ujue ya kwamba yule alienda, lakini uko na Mungu mzima mwenyewe hataenda.
Amen.
Wana wa Israeli wakasema tunaisha, kisi Musa nakufa basi. Lakini neno la Mungu hapa tunasoma, Mungu akamwambia Joshua, Kuwa hodari, kuwa hodari, sois fort, be strong. Haleluya, kuwa hodari.
Amen.
Jinsi nilivyotumika na mtumishi wangu Musa, hivyo hivyo na mimi nitatumika na wewe. Na hakuna mtu mwenye atasimama mbele yako. Wewe mtu unayetembea na Mungu, ijapokuwa yale yenye ulikuwa tegemea yamekwisha, yule mwenye ulikuwa mtegemea amekwenda, familia imekutupa, labda watoto wamekutupa, labda mume amekutupa, labda mke amekutupa, lakini leo nakutangazia uko na Mungu. Mungu hatakutupa. Mungu hatakutupa. Mungu hatakutupa kamwe. Mungu akamwambia Joshua ya kwamba Musa alikufa na alikuwa mtumishi wangu, nilikuwa nampenda, lakini mimi Mungu niko, usiogope wewe Joshua. Usiogope wewe Joshua, mimi Mungu niko. Musa alikufa, lakini mimi Mungu niko, nitatumika na wewe. Hata mambo yote yametoweka, wanakutupilia, lakini uko na Mungu leo. Ujue kwamba uko na Mungu. Mungu hatakuacha, atakufikisha mpaka kwenye destination yako. Familia inaweza kukuacha, mume wako anaweza kukuacha, unaenda, lakini uko na Mungu kule kwenye unaenda, unaenda tena kuota. Unaacha, unaenda kule, unaenda kuota tena, kwa sababu uko na Mungu. Katika kila hali usimwache Mungu, tembea na Mungu. Haleluya, tembea na Mungu. Mungu akamwambia Joshua, ewe Joshua, Musa alikufa, ila mipango yangu juu ya watu wangu haikukufa. Sherti niwafikishe. Musa alikufa, lakini mipango yangu haikukufa. Kuwa hodari. Mungu alikuwa anarudilia sana ile neno, kuwa hodari, sois fort, usitikisike tikisike, kuwa hodari. Jinsi nilivyotumika na Musa, na ndio nitatumika na wewe, na hakuna mwenye atasimama mbele yako. Katika hali zote jaribu kutembea na Mungu. Kila hali katika dunia ni kawaida, lakini kuna wakati wa hivyo na kuna wakati yenye utacheka. Usimwache Mungu wakati unakuwa muhali mbaya, ujue ya kwamba yatapita na mazuri yatakuja, na Mungu wako ataendelea kuwa pamoja nao. Haleluya, haleluya. Hata kama ndoa yako inapita kwenye misukosuko, kuna watu wengi wanateswa katika ndoa. Mama anatesa baba, baba anatesa mama, lakini isikuache unamwacha Mungu wako. Ile ni wakati tu, itapita. Mungu yuko pamoja na wewe, ataranje mambo yote. Yeye ndio mwenye vyote, yeye ndio aliumbaka ndoa, yeye ndio mwenye aliumbaka ule mwanaume, yeye ndio aliumbaka ule mwanamke. Siku moja atamtengeneza. Wewe endelea kutembea tu na Mungu na mambo yote yatakuwa vizuri. Ndio Mungu aliendelea kumwambia Joshua, uwe hodari. Na mimi leo nawaambia kwa jina la Mungu aliye hai, usitikisike, uwe hodari, uwe hodari. Mungu yuko pamoja na wewe. Jinsi alivyotembea na Musa, atatembea na wewe. Uwe hodari.
Uwe hodari, usitikisike tikisike. Jaribu kutembea na Mungu katika hali yote nyoko nayo, ujue Mungu anayaona na siku moja atayapitisha, na utafurahi na utasema huyu Bwana ni wa Bwana wa mabwana. Kisiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu kinawezekana. Basi na kuna wengine, watu wengine, Mungu anapowabariki, Mungu anapowapatia furaha katika ndoa, Mungu anawapatia magari, Mungu anawapatia opportunity ya kuuza mavitu na vitu huko na huku, Mungu anawapatia makazi mazuri, yule mtu anamsahau Mungu. Yule mtu anamsahau Mungu, hakumbuke kwenye alitoka, hakumbuke Mungu, mtu mwenye alimpatia mambo hayo yote. Ikiwa ndani ya familia yako kungali amani, usiwaze kama ni ujuzi yenye uko nayo, ni Mungu anakupatia ili upate kuburudika.
Yes.
Na wewe mwenye uko na amani ndani ya nyumba, usimcheke yule mwenye ana amani, kwa sababu vinaweza kugeuka. Wewe unaanza kosa amani, yeye anapata amani. Kila kitu na majira yake katika chini ya mbingu. Lakini pamoja na hayo yote, tusikose kutembea pamoja na Mungu, tusimsahau Mungu, tutembee pamoja na Mungu.
Amen.
Uwe na magari maelfu, maparsele, sijue uko na maparsele kama ni France, Italy, wapi, uko na nini, usimsahau Mungu. Unaweza kuwa navyo leo, kesho unakuwa maskini na wanakubeba kama vile bombora moya hivi. Tuko na ushuhuda ya umoja, baba alikuwa anaishi hapa, lakini mwingine state, mume wake, bibi yake wote walikuwa hawaokoki. Bibi yake alikuwa ndani ya nyumba, lakini unajua huko kwenu huko terme wanaita boyfriend. Ni bibi wa nyumba lakini iko na boyfriend. Ile ni lahana kubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Basi yule bwana akamwambia boyfriend wa bibi yako atakuja na saa fulani. Yule baba naye akasema, jua alikuwa mpagani, akasema na mimi nitaenda kwa mtu fulani atanipatia bunduki. Yule baba alikuwa na mapesa mingi sana katika makonte huko mingi. Basi wakati alisikia kama atakuya, akafichama nyuma ya nyumba, akasema hivi, juu ule boyfriend wa ule mama alikuwa anataka huyo mama amuue yule baba. Alikuwa na bunduki, lakini mama akamsinyale ni binti wake. Akasema, baba, mama biko na misioni ya kuua ule bwana yake. Akamwambia ule bwana yake kweli yeye. Akamata bunduki akapakia nyuma ya nyumba hivi. Wakati walikuwa wanalagana kama ni saa 8, ilifika kama ni saa 7 na masekanti, ule baba akakamata ile revolver akapiga yulu. Papa! Wakati alipiga yulu, wa polisi wakakuja. Wakati wa polisi walikuja, wakakuta alikuwa na bunduki. Akamuuliza mama, iko nani? Alisema, alitaka niue. Unajua kisa mama machozi inatoka hapa mpaka kule, na hapo ndio ilikuwa mkosi. Lichozi inatoka hapa inaenda na inatambaa kabisa. Ndio alitaka niue, alitaka niue, alitaka. Ba polisi huko unajua kwa mama utawageuza. Kamata baba, kupakiza. Alikuwa mkilote, wakambeba mpaka Kiliba mkilote, lakini kwake ilikuwa ni Sange. Alienda fikiria mnyumba mdogo yake Kanyasi, alikuwa mwalimu na anaacha vya makonte huko. Ni kuonesha ya kwamba vyenye uko navyo kesho hauwezi kuwa navyo, na mwenyewe hana navyo usimcheke. Sasa wewe ushakuwa na miaka ngapi hapa? 5. Ulishauza lupango ya kiwelewele, wewe uza lupango. Hapana kumcheka. Unaweza kuwa navyo kesho utakuwa navyo. Hiyo ni mafenomena ya dunia. Ndio maana katika hali zote Mwache Mungu, tembea na Mungu, upate ukose, wakuchukie, wakufanye nini, tembea na Mungu. Mungu awe mtetezi wako. Haleluya, haleluya. Mungu akamwambia Musa ya kwamba mutaenda kule, lakini Mungu alikuwa anamvichika yeye akufika. Mutaenda kule, mtakapofika kule mutakula, mutashiba, mutavuna, lakini msinisahau. Haleluya, msinisahau, msinisahau. Lakini kwa leo hapa kwetu Amerika wengi wamekwisha kumsahau Mungu. Kukuja kukanisa unaposha piga magoti, baba, baba, kesho utakuya. Ah, siyuwe kama nitakuya. Kesho tuko na maombi, utakuya. Siyuwe kama nitakuya. Wakati mtakapofika huko msinisahau mimi Mungu, munitumikie, munitumikie pamoja na kila kitu yote yenye unaweza kupita ndani, iwe mazuri iwe mabaya, jaribu kutembea na Mungu. Mungu anasema hata kuacha. Jinsi alitumika na Musa, jinsi alitumika na Elia, atatumika pamoja na wewe. Na unapokuwa pamoja naye, hakuna mwenye atashimama mbele yako kukanga, hakuna hata umoja, kwa sababu uko na mfalme wa falme, Bwana wa mabwana. Yeye anaitwa Mungu wa majeshi, anakuwa na majeshi nyingi sana yenye na kulinda wewe, hakuna mwenye atakutushe. Jaribu kutembea naye, usimwache. Hata circumstance kali na kupata, usimwache, usimwache, tembea naye. Na siku moja pamoja kutembea naye atakupatia destination yako, utakuwa mzuri. Na isitoshe, na wakati atakapokuja atakubeba na unaishi maisha ya milele. Na Bwana wabariki sana.
Amen.